Mtazamaji wa TripleMedia, karibu tena kwenye Triple Gossip kwa zile stori zote za umbea. Hapa ndo kijiwe kwa kuzipata yale matukio yote ambayo yanakimbiza nchi na kutetemesha watu. Hapa ndo mahala pake pa kujua nani kafanya nini na nini kimefanywa na nani na kwa sababu gani. Mimi naitwa Mesh Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu.
Lakini pia yuko na Angel V, Angel Manemane, Angel__V, utanipata hivi Instagram. Ukinifollow utakuwa umetisha sana.
Tunajiedit hadi majina.
Yeah, unajua nickname mpya kila siku.
Tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo ni used. So kama unataka kununua bidhaa, magodoro, vitanda, magari, pikipiki, baskeli, Sell and Buy vipo kwa ajili yako.
Yeah.
Lakini pia kama hivi vitu unavyo na umechoka kuvitumia, usiviweke pending.
Yeah.
Sell and Buy wanavihitaji. So cha kufanya ni namba hizo ambazo zinapita chini ya skrini yako, ni hizo za Sell and Buy. Fanya kwa cheki, utakuwa umekamilisha mchongo mzima.
Mzima, yeah.
Kumekucha na makucha yake, kijiwe cha umbea.
Habari za leo. Kijiwe lakini sio nongwa hiki kijiwe.
Hiki kijiwe cha ukweli.
Hiki cha ukweli.
Bwana msanii wa zamani wa Bongo Flava Domokaya amefunguka na kusema kwamba ule msemo anaotumia Alikiba ni wa kwake.
Yeah. Mzee Morgan naye huyo mbona anafufa.
Ye baba.
Ah, yeah! Yeah!
Wa kwake.
Ajisemea tudanga.
Ule msemo bwana ni wa kwake Domokaya, kwa hiyo sio mpya.
Yeye kaanza jamani, twendeni mbele, turudi kati, twende na nyuma. Huyo anatafuta kiki ya kurudi kwenye game.
Hiyo game ataiweza kurudi tena?
Yaani sijui hata atafanya mziki wa aina gani.
Ataiweza. Na alishawahi kutamba na kibao chake cha dingi enzi hizo.
Hivi kinaimbwaje? Maana nilikuwa na miaka mingapi? So 10 kweli.
Kipindi iko kama soft.
Ah, kwa kweli ukipiga hivi kama sili inatokea night.
Lakini pia amesema mashabiki wake ambao wanamshabikia waache kumshutumu Alikiba anapotumia huo msemo, kwa sababu yeye mwenyewe yupo radhi. Mimi naona kidesign fulani hivi anamuomba Alikiba kama undugu hivi.
Mimi nahisi anatafuta kiki, anatafuta pa kutokea.
Asi anamwomba Alikiba ili amuonee huruma aweze kurudi.
Sasa ndo aseme wake, hata kama mimi ni Alikiba siku nini, sikupi support.
Amesema yeye cha kwake, na amesema kama unabisha fuatilia nyimbo zake utapata kusikia huo msemo alikuwa anautumia.
Wewe kusikia?
Mimi nishai kusikia, of course.
Hebu ulikuwa una sound vipi? Hebu tupe kidogo.
Yaani yeye Alikiba ameuboresha.
Na yeye alikuwa anasemaje?
Kawaida tu.
Ye baba, ye baba, ye baba. Ye baba.
Haiko cha Alikiba.
Okay.
Yeye alikuwa kawaida.
Kwa hiyo alikuwa anaenda flat kwamba ye baba. Sasa kama wenzio washaboresha, basi wewe chill, tulia.
Yeye kawaida. Lakini ameiba.
Ameiba wapi?
Unajua msanii unatakiwa kuwa mbunifu.
Asitafute kiki.
Iko kitu kishafanyagwa. So yeye alitakiwa kuja na msemo wake. Lakini pia ni kazuri.
Hakuna wanasemaje wabongo, hakunaga kitu kipya duniani. Wewe ukitoa cha kwako watu wanachukua wanakiboresha kinakuwa chao.
Huo ndio umasikini wa kufikiria. Maana umasikini sio tu kukosa hela, hata kwenye mawazo pia ni umasikini.
Ya huo ndo umasikini wa kufikiri. Yaani kufikiri kwamba kuna umasikini wa kufikiri nao pia ni umasikini wa kufikiri.
Kwa hiyo Alikiba naye pia ni masikini wa kufikiria.
Ah, hilo umesema wewe. Hapo mimi aka ndefu nduki natoka.
Mimi najua kuna mtu hapa anaogopa tu.
Sitaki beef na Kings Music. Nitaenda kuomba kazi. Yeah, yeah baba.
Ila stage unaokuja mimi najua.
Yeah baba.
Wewe za kutafuta masponsa utawapata tu, tuendelee.
Yeah. Hey, Kings Music wameshajazwa pale na kisulisuli wapo wamerundikana kama wote. So, yeah mama, I will be there.
Bwana, tunaendelea na kitu kingine. Sasa hivi tunaweza tukasema huu ni msanii wa muziki wa kizazi kipya.
Okay.
Hamisa Mobetto amefunguka na kusema kwamba yeye hajui habari za umbea, sio mbea, hafuatilii matukio ya kimbea, na kwanza anytime yuko busy.
Yeah. Yawa.
So hajui hata matukio yanayotokeaga huko Insta ya umbea hayajui.
Kidada kiongo hiki.
Ni watu waneti maisha.
Mimi kwanza nilisikiaga ana page yake moja ya fake, fekero. Kwa hiyo kama ni kumchamba mtu anataka kumchamba, anaingia kwenye ile page anamchamba, akirudi huko kwake anajifanya yuko mzungu.
Anamchambia kule. Nimestaajabu, matukio ya umbea hayajui. Habari za umbea hazijui. Hizo habari za kipindi kile za mamake mkwe na huyo Chibu Dangote alizitoa wapi?
Ilikuwa kwaje? Na kipindi kile alivyokuwa anajibizana na Zari, alikuwa anazitoa wapi kama kweli afuatilii mambo ya umbea?
Labda walikuwa wanamuedit eti umbea.
Ila kweli watakuwa walikuwa kwanza kibongo bongo mimi sijaona ambaye sio mbea.
Hivi wewe unaweza kukaa bila umbea? Tuache yeye labda anajua umbea ni Insta tu, siku nani ya nini.
Yeah.
Hata kikana bi mkubwa wake, mwenzangu ile familia ya Mama Dangote imefanya hivi na hivi, ndio umbea wenyewe huo.
Umbea lazima, yaani kwanza umbea ni afya.
Na umbea ni lazima.
Na umbea amefanya sio chini ya mara moja.
Ndio.
Maana mimi najua kila kila lazima discuss mwanangu si hivi na hivi.
Hivi unajua sisi wanawake tukishakuwaga na umbea, ukishatufikaga hapa unakabaga koe.
Mimi mwenyewe kuvumilia siwezi.
Umeona? Bila kulitoa lile, mama utaumwa.
Unajikondea mwenyewe. Kisa lazima ni upasue ili uweze kunawiri.
Umeona eh?
Kwa hiyo mtazamaji wa Triple Media, drop comment yako kuhusiana na mwanadada huyu kusema yeye kwamba hajui habari za umbea, anytime yuko busy, watu wanatuigizia maisha, eti yuko busy.
Ndio hivyo. Yeah.
Ha?
Kawalini mzungu sijui. Maana wazungu ndo wako busy 24 hours.
Busy. Busy. Eti busy.
Lakini si ndio anashona cherehani kule, anashona yale maparachuti. Maparachuti anashona gawopa eh. Huyu yeye anashona tu vile vibwaya.
Hata akisema anajifanya yuko busy, umbea lazima anafanya. Mambo ya Insta yote anayajua.
Yaani yeah, sana.
Eti ukimuuliza kitu anasema sikijui kimetokea lini.
Tena watu hao ndo wanakuwaga wabaya, wana magrupu yao kabisa WhatsApp wao.
Tena ana ajenti wake.
Wakumletea habari.
Ukisikia tu mtu kafanya hivi, familia Mama Dangote imesema hivi.
Yeye kashajua kabla Instagram hawajajua, yeye kashajua ndo wa kwanza.
Zimemfikia.
Nakwambia watu wa hivi waogope.
Nimeshangaa mimi eti ajui umbea.
Watu wa hivi.
Okay, tunaendelea na story.
Ya nambari 3 ya.
Una nini?
Sasa mimi sina kutangulizia jamani, utangulizi au utaki? Nyie huyu ana mimba changa kwa mzoeni tu maana iki kisirani sio cha nchi hii.
Samani
Okay, let's keep going.
tuwe.
Na nitabadilisha lugha sasa hivi hapa. Okay, tuendelee.
Ayo sasa unataka kunizalilisha. Anataka kunizalilisha.
Na utadhalilika vizuri kweli hapa. Tutaona leo Kiingereza cha buza.
Okay, tunaendelea na story nyingine. Bwana Harmonize ni msanii pekee kutoka nchini Tanzania kushiriki kwenye tuzo za MTV.
Okay.
So Watanzania majirani wameambiwa kuacha mabifu na kumpigia kura Konde Boy.
Yeah. Nani alo?
Vipi kuhusu ule upande wa pili?
Ndio na mimi nataka niulize hapo, nagongelea msumari, nani aliyosema maneno hayo tuache mabifu? Nani aliyotoa kauli hii?
Watanzania tunasema waache wampigie kura Harmonize.
Okay.
Vipi upande wa pili?
Ndio hao wanaoambiwa. Unafikiri hiyo habari anapewa nani hapa?
Mimi sidhani kama yani sehemu uliondoka adui yako anapenda wewe ukae sehemu nzuri. Never.
Nice.
Hakuna. Hakuna. Hivyo hata kuna eti kabisa Diamond ampigie kura Harmonize. Au Mwijaku ampigie.
Asubutu. Anaanzaje? Au Mwijaku apige kula Harmonize?
Ha! Yule si mzee wa sifa.
Kwa anaweza kapiga hata 10 afu ana screenshot.
Anaweza akapiga.
Inawezekana. Team WCO. Team WCO.
Lakini jamani, mambo ya bifu tuwekeni pembeni.
Tupige jamani tu uzalendo kwanza, uzalendo.
Wivu ni kidonda, ukiushiriki utakonda.
Yeah, uzalendo kwanza.
Hayo mambo ya bifu yenu fungasheni, wekeni mizigo yenu pembeni, tumsupportini jamani. Konde Boy ni Mtanzania.
Yeah. Yeah.
Akishinda yeye cause.
Tumeshinda sisi. Yeah.
So cha kufanya sasa ni kusubscribe channel yetu kwa update mbalimbali, challenge mbalimbali, interview mbalimbali na umbea uliosheheni vitamini vyote na umethibitishwa TBS.
Yeah. TBS. TBC, TBS. Okay, TBS. Umbea bwana umeshapimwa.
Okay, tunaendelea na story nyingine. Bwana mwanadada Amber Lulu amefunguka na kusema kwa sasa hana ukaribu, hana urafiki na Gigy Money na hataki ule ukaribu wao wa mwanzo ujirudie.
Jini kifele. Gigi Mahela. Mimi naona akafanya poa sana. Hata Gigi pia anasemaga kwamba hataki ule urafiki wa kung'ang'ana hivi mpaka wanaanza kupigana picha ma view pic. View pic, view.
Ngoja kwanza nifanye hivi afu nikwambie. Ile posti aliyoiposti Gigy Money kusema kwamba yeye ni nani, Mungu akimpa mwanaume wako mkatae. Naona.
Ah.
Naona.
Inawezekana ujue.
Naona kashachukuliwa mtu.
Akaona mimi nahisi huyu Amber Lulu anahisi ataibiwa. Ndio maana akaamua ajiweke kando mapema. Lakini Gigy Money mimi nilimsikia ameongea point moja ya akili sana, kikubwa sana.
Akasemaje?
Alichokizungumza ni kwamba kuwa na marafiki wa kung'ang'ana, kugandana mara zote ni kurudishana nyuma.
Mimi najua labda kampani yake yeye na Amber Lulu sio ya kushauriana mambo ambayo ya maendeleo.
Really?
Yaani wao watakuwa wanashauriana kwenda kula bata.
Lakini ni asilimia kubwa kama sio yote company ya Gigy Money ni wabata. Na ndio maana siku moja akasemaje, na mwanangu anaumwa. Hiyo sijui ni really au aliamua tu kutuambia. Sasa mwanangu anaumwa. Mtu ananipigia, "Oya Gigi uko wapi leo tukale bata?" Hapa mimi mwanangu anaumwa. Ah, bwana nini mwachie bibi yake tu tuondoke zetu.
Kwa hiyo kuniambia ni Amber Lulu huyo.
Hatujui ni nani, hakumweka wazi mwenyewe. Lakini hiyo ndo company ambayo Gigi anaikataa. Sasa hatujui kama Amber Lulu naye yupo kwenye list ama vipi.
Ila kwa sasa hivi tukimwangalia Amber Lulu na Gigy Money kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi hawaendani.
Yeah.
Unajua Gigi sasa hivi ana familia.
Sana. Kwanza akili imeexpand.
Kwa hiyo anatakiwa Awe makini sana na kumwangalia mtoto anafanya hivi na hivi, mtoto ana stage na hii.
Yeah.
So akielekeza urafiki ambao unakuwa na matokeo sio mazuri kwenye company, atampoteza mtoto.
Ya, lakini Amber Lulu pia yuko kwenye stage ambayo anatakiwa ale bata sana sasa hivi, unajua eh. Gigy kashakula bata la kutosha.
Gigy karabata ya kutosha.
Sana sana. Lakini bado anaendelea kula bata. Ila Amber Lulu bado anakula bata ili baadaye uzeeni, unajua mtu usipofanya vitu vya umri wako, ukishazeeka unaanza kuvifanya. Kama ukucheza vikopo, basi ukishazeeka wewe vikopo utavitafuta.
Lakini mimi nahisi hapa katikati hapa kutakuwa na kitu kati ya Amber Lulu na Gigy Money. Kwanza sasa hivi Gigy ameokoka, labda ndio maana hataki kuwa karibu naye, atamshauri na yeye akaokoke.
Ngoja tusubiri. Ya. Unaona eh? Ataacha na pombe.
Lakini pia kama kuna kitu hapa, kuna kitu, sisi tupo tutajua.
Itajulikana. Si tupo.
Lakini kama sio
Mama peku pekus.
mwanaume huyo mtu amebeba mwanaume,
I don't want to add anything.
hiyo wewe tu, sijali. Tunaendelea na kwenye kero.
Yeah, kero ya. Unaiongelea kero ambayo inakuhusu.
Jamani, tumefikia katika wakati wa kero.
Yes.
Leo tunawazungumzia wale wa mama wajawazito wanaojiendekeza.
Yeah.
Kisingizio tu cha kusema mimba basi ndio kutesa ukoo mzima.
Yeah. Lakini ieleweke kwamba hapa tunazungumzia wale wanaojiendekeza.
Wanaojiendekeza.
Tueleweke? Sije ukafikiri wajawazito wote wanafanya hivyo, ila baadhi.
Wanaojiendekeza.
Yeah.
Unamkuta mama mjamzito, kweli tunajua ni mjamzito, lakini mambo anayofanya hapa unakasema unaona huyu anatumia advantage ya mimba kumkomoa mwenzie.
Kusudi.
Yaani ana mume wake tuseme, au ndio huyo labda sogea tupike maharage. Mama ndo kama kwenye mahusiano hivyo alikuwa labda simu anatumia Tecno, simu haina kamera nzuri, anataja simu ya mume wake hana hata uwezo wa kuileta.
Yeah. iPhone 7.
Kisingizio mimba, basi mama ndo analetewa, analipigia ukutani.
Toba.
Kesho anataka tena simu nyingine. Mama ndo mume wake anarudi, anasema ule nitamkomesha huyu, anafunga mlango. Gonga gonga na wewe utalala nje. Kisingizio mimba.
Hivi nikuulize kwanza. Hivi hawa wanafanyiaga hivyo waume zao tu au hata watu wengine wanafanyia?
Hata mtu wa kawaida
Sasa juzi nimekaa kwa mpaka rangi na paka rangi, kaja mama mjamzito. Sasa hizi nzuri, kaenda kamtia bonge la gumi yule mpaka rangi.
kamtia wagume.
Kamtia gumi mpaka rangi afu kaondoka.
Kwa nini anajitegeza?
Nikamuuliza mpaka kulikoni mpaka rangi? Sema ni huyu dada mwenzangu mimi mpaka ajifungue nishaumuka mwili mzima. Yaani kila akipita hawezi kuniona akaniacha, lazima nitie mgumi, ndolo yake inakuwa safi anaondoka.
Basi labda alienda kupaka rangi, akampaka vibaya. Akasema wewe nitakukomesha. Hajasema naye. Mama ndo kila akienda advantage.
Ehe, sasa kanasema na magumi.
Pu kangoma vile.
Kudada deki. Ha!
Mama utamkuta mwingine yeye ndo basi mimba kaibeba yeye, yeye ndo wa kwanza kubeba mimba, hakuna mtu alibeba mimba duniani kama yeye. Mtaa mzima anaenda anakula.
Yaani ni shida.
Mtaa mzima ham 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 ham, jamani kulikoni?
Ni shida hii.
Tena ndo mbele za watu mama mimba yake pu.
Mwingine wala sio kama eti amejisikia kutema mate, ila utanijuaje kama nina mimba na kutema mate hapo karibia na miguu yako.
Mwingine ndo ameolewa, mkwe ndo anakuja, kisingizio mimba. Hamtaki. Simtaki mama. Simtaki. Kisingizio mimba.
Mimba, jamani, mimba hizi why?
Mama wa mawatulo juu. Mwingine sasa anajuta, hata kwa nini nilikupa na hiyo mimba? Yaani mwingine anawaza bora hata hiyo mimba itoke ili tuishi kwa amani.
Eti usiku wa manane amka ukanitafutie tembele. We mama, analitoa wapi?
Bora akwambie tembele, vibanda vimefungwa, anakwambia nataka shingo na miguu ya kuku.
Mama, mama.
Wapi unakwenda kuitoa? Si nusu uchawi huo jamani.
Ya kabisa.
Jamani, wale wa mama ambao tunawaambia mna mimba alafu mnajiendekeza. Kuna wengine wana mimba lakini unajua kweli vitu wanavyovifanya ni hali yake, lakini wengine mnatumia advantage ya mimba kuwakera wenzenu.
Halafu sasa kitu ambacho kinanishangazaga, mimba zisizokuwa na baba huaga hazisumbui. Yaani mimba ile ambayo mtu anaishi bila baba hawasumbuaji wale.
Unamsumbua, unamsumbua. Umsumbue mama yako mzazi.
Tena zinakuaga skangaga wenyewe wanasema.
Yaani anakuwa kama mwanajeshi. Gari la VETA, konda yeye, dereva yeye, fundi gari yeye.
Ni shida.
Anamsumbua nani?
Lakini sikilizia wale wanaoishi na wanaume.
Mama. Nguo utazikuta kwanza kwa anakuja.
Wale tunawavulia mashati.
Kuna mwingine alitoa mpya. Ndo ana mimba tena. Anamsubiri mume atoke kazini. Avue nguo ya ndani ampe anuse.
Lakini bora huyo, kuna wengine wananusa vikwapa mama. Mume akirudi tu anamnyanyua, ngoja usioge kwanza.
Jamani.
Nini mimba? Jamani, vituko hivi.
Tena mwingine anaanza kutoa makesi. Umepita kwa Mwajuma, umepita kwa Aisha, umepita kwa nani? Hajapita. Kisingizio tumwambie toka kalale huko huko.
Nani?
Ndio kama kapika nyama zake ale mwenyewe na uchoyo wao juu.
Ni shida.
Jamani, tunaambia wale wenye mimba za kujitegeza, jamani jirekebisheni, mimba sio ugonjwa.
Achani kujifanyisha.
Mimba sio ugonjwa.
Tunajua sana.
Mimba ni kujitakia.
Ndio maana unajua, ndio maana wanaume watuamini wanasema wanawake jinsi tulivyo waongo, usikute hata leba kule hakuna maumivu, tunadanganya.
Hakuna uchungu. Uchungu hakuna.
Kwa mambo haya kweli lazima wahisi hivyo.
Yaani wanatuponza tu wengine. Hata ukiwa unasema unalia unaonekana wanawake waongo.
Muongo. Hamna chochote hapa.
Kwa hiyo tunawaomba mjirekebishe, muwe na huruma na roho ya huruma kuwaonea huruma wenzenu.
Yeah. Yeah, exactly.
Tulikuwa hapa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo ni used.
Use the.
So kama unataka kununua bidhaa kutoka Sell and Buy, usipate hofu utazipataje hizo bidhaa.
Yeah.
Namba ambazo zinapita chini ya screen yako ni hizo za Sell and Buy. Lakini pia kama una vitu, masofa, makabati, friji, freezer, Sell and Buy pia wanavihitaji, usivitupe.
Yeah.
Mimi naitwa Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu.
Okay. Lakini mimi ni Angel V, Angel__V, ni follow hivyo Instagram.
So
Till next time, till next time. Bye.